Kazi ya ukarabati wa jengo la zamani la Umoja wa Afrika OAU inakaribia kukamilika. Jengo la kihistoria lililokarabatiwa ambamo umoja wa zamani wa Umoja wa Afrika lilianzishwa litazinduliwa mwezi ujao wa Oktoba, Tume ya Umoja wa Mataifa ya Kiuchumi Afrika ilisema. Ushindi wa Ethiopia dhidi ya wanajeshi wavamizi wa Italia katika vita vya Adwa ulifanya kuwa waanzishi wa Pan-African Movement wa kufanya mji mkuu wake Addis Ababa kwa kitovu cha kidiplomasia. Kwa muda, Waafrika walikusanyika na kuanzisha makao makuu ya zamani ya Umoja wa Afrika huko Addis Ababa. Jumba hili la Kiafrika likiwa katika eneo linaloitwa Kazanchis hapa katika mji mkuu lilijengwa mwaka wa 1963. Jumba hilo ni la kihistoria kwani viongozi wa Kiafrika wa wakati huo walifanya mashauriano na kuunda muungano. Ukumbi wa kihistoria uliojengwa kufuatia amri ya moja kwa moja ya Mfalme Haile Selassie wa kwanza kwa lengo la kuandaa mkutano wa kwanza wa Umoja wa Afrika ni masalio ya kihistoria kwa Afrika. Jengo hilo limekarabatiwa baada ya miaka 50 kwa msaada wa kifedha wa dola milioni 57 kutoka kwa Umoja wa Mataifa. Antonio Biao, meneja mradi wa ukumbi wa Afrika katika Heka, alisema kuwa ukarabati huo utafanya jengo hilo kuwa na vifaa vya kisasa. Meneja huyo pia alisema katika jengo hilo kutaandaliwa maonyesho ya kudumu ambayo yatakuwa kivutio cha watalii kuonesha historia na utamaduni wa kisasa wa Afrika. Baada ya kukamilika kwa kazi ya ukarabati, jengo hilo litatumika kama ukumbi wa kuandaa hafla tofauti kama New York na Geneva, aliongeza.